Well, I wanted to come to the island, but also we come from Zanzibar, and I wanted to see the island, but also to do a safari, and it was all in one for now.
Tupo ndani ya hifadhi ya taifa Mikumi na msimu wa watalii ndio hivyo umeshaanza. Wageni hapa ni wengi kweli kweli, na hapo ukiangalia nyuma yangu wageni wapo tayari kuanza kuvinjari ndani ya hifadhi ya taifa Mikumi kuona vyote vilivyomo.
Tumetokea Zanzibar, tunafanya day trip Mikumi, baadaye tunarudi Zanzibar. Yes.
Utayari wenu nyie kama maguides au waongoza watalii wa kuhakikisha wageni hawa wanaipata ladha ya kile kilichowaleta na wanaiona thamani ya kuchagua Tanzania Mikumi na wawe mabalozi wetu wazuri, ukoje nyie kama matour guide?
Yeah, si kama tour guide tumejipanga, magari ya kutosha tunayo, wa viongozi wa kutembeza wageni tunao, lugha mbalimbali tunazungumza kama Kipolandi, kwa mfano mimi naongea Kipolandi na marafiki zangu naongea Kipolandi. Tupo tumejipanga ili kuwaonyesha wageni wanaokuja Zanzibar kutembelea, watakuja kwa Zanzibar, kuwajulisha kwamba wanaweza wapo Zanzibar, vile vile wanaweza kuja Mikumi wakafanya day trip, baadaye wakarudi Zanzibar.
We impressed for the people, for the views, for the animals, but the people, they are so kind here. We are very impressed.
It's first time and not last time.
First time and not last time.
Last time.
Why?
Why? Because you are very special people.
Msimu huu tunategemea kupokea watalii ni wengi sana, ila kuna changamoto tu ya ndege kidogo inasumbua sumbua, lakini tumeambiwa kuanzia Julai mambo ya ndege mwarobaini utakuwa umekwisha.
Ndege gani inasumbua?
Ndege wageni wako wengi, wageni ndege za kutoka Zanzibar ziko zina shida sana.
Ya moja kwa moja.
Tuna wageni wako Zanzibar, ndege ni chache.
Kweli?
Kweli kabisa.
Ah, mimi naingiza ndege leo.
Tunaomba kama kuna mdau ana ndege shusha ndege Zanzibar, kuna wageni wa kutosha, tuletewe Mikumi.
Agustino Masesa ni afande mkuu wa hifadhi hii ya taifa Mikumi.
Tuna wageni wengi sana kwa kipindi hiki na wageni wengi sana wanatoka Zanzibar. Tumetengeneza uwanja wetu hapa, bado uko kwenye matengenezo, sehemu kubwa ya kupanua, lakini uwanja wa zamani upo unafanya kazi vizuri kabisa. Hivyo tunapata wageni wengi sana kutoka Zanzibar. Umeshuhudia mwenyewe ndege zinavyopishana, ninashuka inapaa, inashuka inapaa, zinakuja zinaondoka, zinafuata wengine. Ndege ni nyingi, watu ni wengi. Kwa hiyo tuna soko kubwa sana la Zanzibar, tuna soko kubwa sana la Dar es Salaam. Saizi treni ya mwendo kasi inaleta watu Dodoma, Morogoro, ikifika Morogoro watu wanakuja Mikumi. Tunao wengi sana, kwa hiyo Mikumi saizi kumenoga. Kwa hiyo sifa zote ziende kwa Mheshimiwa Rais, na kwa hilo sasa niwatake watoa huduma wote basi wakafanye kazi ambayo itaendana na thamani na sifa ambayo anastahili Mheshimiwa Rais ambayo ameleta kwetu sisi.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara. Na hapa ni ndani ya hifadhi ya taifa Mikumi, na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time. Ciao.